Ndugu yangu, kila siku nalia, Mungu niondolee changamoto, nitoe kwenye matatizo. Lakini ngoja nikwambie hivi, wenzako kwa kupitia matatizo hayo hayo ndio walifanikiwa, ndio walipiga hatua. Leo hii role model wako wote ambao unawawaza kichwani, watu ambao unaona wamefanikiwa, kila mmoja amepitia changamoto. Kushinda changamoto hizo ndio ushindi. Yaani ushindi mtu alionao ni matokeo ya kushinda changamoto. Hakuna ushindi, hakuna mafanikio, hakuna maisha bora kama hujashinda hizo changamoto. Mama yako mzazi aliingia leba akavumilia aidha uchungu wa kuzaa kawaida ama uchungu wa operation, lakini kwa kuvumilia uchungu ule ndio akakuzaa wewe. Wewe upo kwa sababu ya uchungu wa mtu. Kwa nini wewe usifanye uchungu ili mtu mwingine anufaike na wewe? Shinda majaribu, yanakujia yako mengi, hilo sio la mwisho, hilo ndo kwanza. Ukilishinda hilo kuna lingine litatokea kubwa zaidi. Daniel ametupwa kwenye simba. Kushinda kwake simba ndo kawa mfano kwetu. Angeliwa na simba tusinge hata msoma, hata tusingemjua. Shadrach, Meshach na Abednego wametupwa kwenye tanuru la moto. Kushinda kwao moto ndio sisi tukamjua. Wewe unaliaje hivyo? Niondolee majaribu. Unatakaje kuwa mtu mkuu wakati upendi majaribu? Furahia unapoingia majaribuni. Yesu Kristo alishinda msalaba, ndio maana sisi tunamfurahia. Furahia unapoingia majaribuni. Furahia unapoingia jaribuni. Usiache kufanya kazi kwa bidii, usiache kuwa charming, usiache kumtolea Mungu, usiache kuamini unachokiamini, usiache kufukuzia ndoto yako ili kwa sababu ya majaribu. Furahia unapoingia majaribuni. Ukishinda jaribu hilo, ndo mwanzo wa kushinda, ndo mwanzo wa kupata mafanikio katika jambo kubwa zaidi. Ubarikiwe na Bwana.